Leta ID yangu ndio hii, leta yako, weka kwa meza. Period. Open your ID. Mimi ndio hii yangu na ngoja yako.
Ne, nisaidie hiyo simu nipigie Nyasumbia.
Yes.
Ngoja.
Weka ID yako. Fungua kamera, weka ID, niweke ID.
So we Nyakwar Nyang'au, na hebu toa hii 1984, hebu to minus nini?
Hiyo 84 unaniombeanga.
Minus 2026.
84 ni brother yangu mwenye mimi nafuata. We Malisafi. We kwanza umezaa juzi, unajua kujaji nini za watu na wewe umezaa kama umezeeka.
Onyesha, onyesha.
Sasa ndio mtoto anakupiga nduru, mwanaume mzee mkubwa at your age ndio unazaa saa hii. Unajua kuongelea na watu na wewe kichwa yako peke yake inaonyesha wewe ni wa 90 years. Wewe Malisafi, wewe karibu hata kubaki bila meno.
Nani guys, alituonyeshanga ID kitambo like wow.
Uona lips yako, lips ya Malisafi imeanza kukua
Hapana, hakuwa anatusiana.
Hey, Nyakwara naongea mingi.
kubwa. Ah ah, unaongelelea age yangu, si ndio?
We 1984.
Wewe mwenyewe umezaa jana, hata sura inakaa kama dami. Wewe Malisafi wewe mwenyewe. Sura.
Kuna kiburi. Hatuna shida. Lakini mtumie gift lakini. Aya guys, tap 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 tap. Wacha nitoe hii nini maandishi mingi man. Wacha niweke namba peke yake. Na hii namba yangu kuweka kwa screen yangu inaumaga watu. Toa hiyo namba. Mbona nitoe namba? Umbwa hii. Kwani niko kwa life yako? Namba ni ya kuombaomba. Ya, nakupea content bure sasa hii ulali. Depression inawaua. Aya, ladies and gentlemen, good afternoon. Ladies and gentlemen, I request everyone tap the screen before we start to address. There's a lot of things we need to address here. There's a lot of things we need to address here. I will request everyone tap the screen. Aya, ladies and gentlemen, I want to address the nation here. Sorry, pardon, I don't to me like ring light because my doctor advised me not to use light, a lot of light, so I don't use ring light nowadays. So will bother me for the screen or the camera, but I'm still okay still. I think I'm still okay. Are you, so guys, thanks so much. Is this afternoon or by then nimesema afternoon? It's evening. I'm a good night guys. Saa hii nasema aje good night ladies and gentlemen, good night yeni au naisema aje? Saa hii nasema aje good evening ama it's midnight. Oh, ladies and gentlemen, good morning. Oh, this morning. Ladies and gentlemen, good morning. And I want to, first of all, I want TikTokers to understand, guys. Number one, we have three categories of TikTokers. So choose your class. Huwezi kuwa na birthday, unatoka kwa first class na wewe uko regular, unataka kuwa invite mtu ya first class akuje birthday yako. Akikataa kukuja, unaona vibaya. So let me read for you. We have first class, second class, and third class by TikTok. And people have to understand, and you lazima mkue nayo mkijua. Aya, I want to start with first class. First class, we have Sister Khalid, we have Asiad, we have Ajib na watu wengine. Aya, second class, we have Malisafi, MC Chris Kerubi, MC Ostian, Prince Mwiti, Nian, Anabenta, and etc. Tuko na third class, hiyo inaitwa regular class. So we have regular class ndio nasoma. Tuko na regular class. Collins, tuko na regular class, yani regular. Okay, I want to tell you TikTok, wacha ni explain. Kama sio madharau guys, I'm explaining. TikTok we have regular and first class and VVIP. TikTok we have regular, First class and VVIP. So I want to start with first class. First class tuko na Trisa Khalid, tuko na Ajib, tuko na nani? Huyu anaitwa nani? Huyu anyang'anywa nyumba anaitwa nani? Huyu tuko na Asiad. So first class tuko na Trisa Khalid, Asiad and nani? And whatever. Aya, tuko na VVIP sasa. VVIP tuko na Mali Safi. Unasikia tuko na Prince Mwiti na tuko na MC Chris Kerubi, tuko na MC Ostian, tuko na nani tena? Tuko na MC Chris Kerubi, Mali Safi, Mwiti, Anabenta, Nian, ni nani tena? Wako wengi. So Joffrey yuko hapo by the way. Aya, tuko na regular. Yani regular, yani watu regular. Watu, yani kuna hii regular imebeba watu wana compete. Wanataka compete na first class. So hapa regular ndio imebeba watu wana compete na first class. They want to kufikia first class na wajui first class. Aya, tuko na Mwiti. Not Mwiti, sorry. Mwiti yako VIP. Aya, first class tuko na Cindy. No. Regular classes. Tuko na Cindy. Tuko na Nyakwar Janeko, tuko na Jennifer. Tuko na nani? Tuko na King Master. Tuko na Collins. Tuko na nani tena? So hao ni regular people. So I want to advise TikTokers, kama uko regular, unasemaga ni madharau, sio madharau. Look at your class. Ukifanya birthday, invite class yako kwa birthday. Tuheshimiane. Huwezi kuwa uko regular na una invite mtu wako first class au VIP akuje birthday yako. Ita mtu wa regular mwenzako ndio mtaelewana. So huwezi amka tu chini ati uko na birthday Kayole na una expect Mali Safi, Trisakali ama Anabenta wakuje. Hawezi kuja. Tumezoea first class. Yeah, tumezoea first class, chakula ni bure. Tunaenda huko chakula ni bure. Si tunaenda huko unawekwa gate ni free, gate ni free na unaenda kubuy chakula. So hiyo class ni watu wa kupaka vidudu hizo vya vikokoteni hizo. Kuna vile tuenda tugwarushwe huko. Yeah, so vidudu, watu wa vidudu kesho wako na birthday guys. Naomba muende vidudu za kina Collins huko, waende huko. Kina Nyakawira ile na nduthi wakinuka makwapa huko. Mimi hatutaki harufu ya makwapa. So hiyo ndio classes, sio madharau. So be on your class and know your class. Huwezi kuwa una Aya, ya pili, I want to warn gifters. We have too much birthday this December than the other Decembers. We have too much birthday. We have too much birthday this December which will not entertain anymore. Kwani kila mtu amezaliwa December? Kila mtu amezaliwa, mimi nimezaliwa Februari tarehe 2. Hiyo ndio siku na celebrate. So this is an order. Remember, I'm still president. So this is an order. Anyone atafanya birthday this December, number one, lazima kuwe na birth certificate. Lazima ukuwe na birth certificate. Number two, lazima ukuwe na risiti siku ulizalizwa na hospitali ulizalizwa. I repeat again. Birthdays imekuwa too much this December and will not entertain it anymore. Birthdays imekuwa too much on this December and will not entertain it anymore. If you want to do a birthday rule December, rule number one. Rule number one, kuja na risiti kwa hospitali ulizalishwa, hata kama ulizaliwa kwa Nyamrerwa, kuja na hiyo evidence hapa, Ndio uweke birthday December. Namba 2, kuja na ID. Lazima utuonyeshe ID ndio tujue ulizalishwa December. Tuweke tu ikue kama vile umeona vile mnaambiaga watu mtu akitaka mchango kuje ni the document. Leta nini guys, tukue hivyo because if tukua careful kila mtu, mimi naona kila mtu alizaliwa December kwa hii app. Naona kila mtu anazaliwa December kwa hii app. How can two friends wazaliwe December na wamejuana juzi? Guys, akili. Marafiki wawili close friend walizaliwa December. Jiulize swali. Close to friend. Kujeni na ID. Saa hii mtu atakuwa kwa birthday kwa hii app akuje na ID. This is an order. An order. Remember, I'm the TikTok president. This is an order. Lazima ukuje na ID kama ulizaliwa December, cause birthdays za December zimekuwa too much. Number 2, au ku celebrate birthday wakati ulikuwa mdogo. Unafika 51 years you celebrate birthday, hata una adabu. Uko na watoto kwa nyumba wengi. Sijawahi ona uko celebrate birthday. So imagine mtu alikaa tu hajawahi celebrate birthday, akijulikana kwa TikTok, birthday yake imeanza December. We are mad. Mimi nimezaliwa December, mimi nimezaliwa Februari tarehe 2. Hiyo ndio siku na celebrate birthday guys, tuache hiyo pusi bwana. So kila mtu siku amezaliwa December. Hebu tuseme ukweli, everyone sasa walizaliwa December. Yaani viewers mia elfu mbili unajifanya celeb. Ati sasa unajifanya birthday. Guys, umoja kuna hizi vya regular people wamekuja juzi TikTok, wanataka compete na Ndovu Kukunia. Sisi ni mandovu ya TikTok, huwezi compete na sisi Kukunia. Guys, we celebrate birthday guys, haki kiboko Mungu atawachapa hii. Kiboko Mungu atawachapa kwa hii dunia, kwa hii TikTok. Why do you celebrate birthday yako December na hukusaliwa December? Why? Sijasema mtu akusaliwa December. This is an order. Anyone ata celebrate birthday kwa hii app December, lazima akuje na ID, lazima akuje na kitambulisho na birth certificate. Vile una question watu wakikuja kusaidiwa hapa kwa hii app, kila mtu akuje na kitambulisho na birth certificate kucelebrate, ndio ata celebrate birthday kwa hii app because we are tired. Number 2 guys, is very by the way, kuna kitu niliona sikufurahia. Mbona hukumvotia MC Chris Kirubi? Mimi nilimvotia. TikTokers tuko wengi. That was wrong guys. TikTokers, you have to learn to support each other. Kuvote ilikuwa tu only 10 bob. What was happening guys, TikTokers? Inamaanisha hata tukisimama TikTokers mwenzenu akisimama politics haitapita. By the way, it was very disappointed. MC Chris amesaidia watu kwa hii app. MC Chris anakuwa namba 3 guys.
Alafu watu wanamshinda hata MC zingine hata hawajulikani. But I was very disappointed. Hapo I support Lady Chris. That was very disappointed on higher level. TikTokers. TikTokers, hiyo kitu mnge nini, mngevotia MC Chris angechukua. That was very disappointed and what I'm very disappointed at the TikTokers. Mbona mkumvotia MC Chris wali? Anakuwa namba 3 huko. Lakini MC Chris wewe pia wacha shisha. Badala ukuje huku tuambia tukumaketie, wewe unaenda kuvuta shisha Nakuru. Tuambie tu kweli, wewe pia huku market na mashisha zako. Tumbo umejaza huku na watu wanakuvotia, hata huwezi piga campaign alafu kuja kutulilia hapa. Lazima tuambie ukweli. Unapata time ya kukampenia wapi? Unalilia watu hapo, unataka kukampenia wapi na unavuta shisha Nakuru? Tuseme tu kweli. It was very disappointed, lakini but tuseme tu kweli, MC Chris pia haku campaign. Yeye alikuwa anavuta shisha huko akiwacha tumbo yake kubwa huko. Alafu anakuja kutulilia nini? Mimi niliona tu kwa page nini yake nikamvotia. But it was very disappointed. TikTokers sisi tuko wengi. Tungemvotia MC Chris. Tuseme tu kweli. MC Chris yeye aenda kuvuta shisha. Yeye wenzako wanavotiwa. Watu wanavote, yeye anavuta shisha Nakuru. Akiweka tumbo kubwa. Anyway, what so MC Chris, next time please tell us to vote for you. Me, by the way, I vote for you by the way. Vote ilikuwa only 10 bob. Me, I vote for you. Lakini next time ufanye campaign. Hii maneno ifikie MC Chris. Each and every time alikuwa anafanya campaign alikuwa anavuta shisha. Ma MCA mwenzake walikuwa na campaign, yeye anavuta shisha akiweka tumbo kubwa huko Nakuru. Sasa yeye anakuja kutulilia tu kumvotia. Mimi personally nilivote MC Chris. You did market. Next time is one these things like this, unakuja time tuko na live unatuambia we need to market. Kuna huu dem alikuwa na competition kwa life ya legit. Alikaa namba ngapi? Alikuwa namba ngapi? So mbona tulienda tukamvotia Wakenya tukamvotia. That's how things work. So wewe time wa MC wenzako wanavotiwa, wewe unavuta sisa Nakuru. Unataka tuwavotie yeye aje MC Chris wali kusema kweli? So guys, I was very disappointed as a TikTokers. MC Chris hakuvotewa, MC Chris angechukua hiyo kitu because TikTokers tuko wengi sana hata kuliko YouTubers. And MC Chris help a lot of people. Umeona? So it was very disappointed. Haya guys, nataka watu watatu walete maoni yao. Wanaleta pandisha mtu mmoja, lakini akileta ujinga unamdrop na block. Moderator yuko hapa. Ati unaona wivu. Mimi nionee wivu, but the guy surely me I can't do that shit. Ati nimuone wivu. Mimi sinaga wivu. Sinaga wivu, lakini ukweli tunasema. Mtu watu wana complain na yeye anaenda kuvuta shisha. Na watu wana nini? Wacha nijiweke kwa hii nini moderator ndio uniblock watu wanakuja kunitusi. Because najua wako hapa. Wacha nini na yuko.
Mambo. Malisafi mambo.
Bwana,
Unataka nitoe opinion gani? Juu nimeona nimetumia request na moderator. Unataka mimi nitoe opinion gani kuhusu birthday?
Tunataka birth certificate yako. Ulifanya birthday December.
Are you sure?
Yeah, sasa hivi tunataka birth certificate.
Do you know mimi nilizaliwa December Malisafi?
Maybe wewe za kwa ukweli lakini
Wallahi, hata last year the same date Ndio nilifanyanga birthday yangu. Enda uangalie kwa recordings.
Ya Nyakwar last year alifanya.
Ya Nyakwar Jeneko tunakwanga tumefuata na birthday zangu mimi na yeye. Yangu inakuanga 7th, yake inakuanga 20th.
So ndio nilikuwa natoa order cause imekuwa too much.
Aha.
Mimi kama hii birthday imekuwa too much hapa kwa hii app.
Unajua ungekuwa unatolea order kama ungekuwa unatolea order kama tunakuita kwa birthday unatuletea 10K si pledges.
Eh?
Unajua ungekuwa unatutolea orders kama unatuletea birthday gifts. Si pledges.
Pastor, wewe uko regular.
Ah, umeniweka ati kwanza niko namba 3.
Wewe uko regular. Yaani wewe usitabia kina Collins.
Ati kwanza nimesikia ati kesho tududu tutakuwa tumejaa furosayari. Ati ngoja muone wenyewe basi itakuwa na watu wengi wanatembea miguu na tududu. Yaani ni magari zetu na tusi. Hey, jamani si kuna matusi.
But si ni ukweli, but mtu ameikam. Umeja the problem is Jennifer
Na mimi mwanzo hiyo kadudu kangu unatukana kameomba lift na watu kaa watano.
na hiyo tududu wata suffocate. Eh?
Ati wengine wananuka makwapa.
So Jennifer,
Walisema makwapa za Kawira ulizioneanga wapi?
but then naweza kuja na I may come, lakini the problem is Jennifer, by the way, umeja birthday hiyo birthday ya watu wa regular inakuwa na upusi mingi.
Eh.
Mara watu wanaanza kupigana. Umeja Jennifer, Jennifer, hizi birthday zingine, umeja hizi birthday zetu ya kitambo, hata mkiwe na issues aje, tukiwa kwa birthday, kukiwa kwa event, tunafanya nini?
Wapi? Wapi? So yangu ilikuwa regular ndio maana watu waliundana. Ah, mm, ah, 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 ah.
Tunakuwa marafiki, unaelewa? Lakini nyinyi mpaka mnataka kupigana, umeja sasa hii tunaogopa.
Hakuna walai, I swear to God. Enda ukuje kwa birthday Nyakwar, I don't think iko nao watu wa madrama zako waita. Hata Koloa yuko.
Hayuko, atajileta huyu, huyu aitwagi mahali na anajileta.
Walai Mungu mmoja.
Maybe ikuwe five star mahali mtu anakuja na kadi. Huyu anajiletanga.
Ngai, sio Kolo ni mlikuwa mnakuwa na huyu mbea juzi. Bila haki ya Mungu walizani utakufa vibaya.
Ndio nasema huyu anajiletanga. Wana looking master wanajileta hata usipowaita. Atakuja utaona na hiyo vidudu yake.
So wazee uende birthday ya watu wanajileta.
Wanajileta, mimi najua.
Wako Kisumu.
Kwa Kisumu.
Eh. Hata Evans ameshaenda Kisumu saa hii.
Evans ni yule brother ya Cindy.
Yeah.
Ah, watu wa regular, mimi sitaki kujua wako wapi. Aya. So kuna hii ng'ombe alikunywa pombe alafu anadanganya watu alipata accident.
Watu.
Alipata accident kweli?
Nani yo?
Huyu nani anaitwa Clinton Adwa.
Ah, huyo simjui.
Hujui? Ah, mwenyewe ni mtu local by the way. So tusiongelee. La iye kidudu ya Collins ilifika Kisumu. Ile inakuwa sisi ngapi?
1300 cc. By December niendeshe gari ya 2800 cc. Njua ile matusi kwa TikTok.
Wewe ndio unasema gari ya Collins ni 1300 cc.
Mbona mwambiangi hivyo mkiwa na yeye? Mbona mwambiangi hivyo mkiwa na yeye?
Eh?
Mbona mwambiangi hivyo mkiwa na yeye?
Aya, Collins ako na tabia mbaya by the way niliambiwa. And this is serious. Guys,
Ah.
Jennifer,
Eh.
mkiachana na bibi
Eh.
na mko na mtoto.
Ah.
Nasikia time Collins alikuwa na mtoto, bibi akiendea mtoto alikuwa anataka kutomba bibi na wasaa achana.
Ah. Ah, bibi ameendea mtoto kuona hata kutomba.
Kolo anataka kutomba which day saa achana.
Lakini si bado kuma ni yake.
Hapana, mkiachana mnaachana ni sasa mnakuwa watoto, mnalea watoto.
Lakini sasa wewe Malisafi hizo vitu ulitoa wapi mambo ya boma yenyewe, kuma yenyewe na mbora ya wenyewe?
Eh?
Ulijulia wapi wewe hizo maneno?
Nilisikia, ulizeni Lens kama nasema uongo.
Ala.
Yeah.
Lakini kama Kolo kuna dress pen na mwenyewe ndo amejileta kwa nyumba.
Sisi wana co-parents.
Na kwani ukiko parent uonangi watu wanakutananga na mabibi daddy na wanatombwa na wanapewa pesa?
Ah.
Eh. Hiyo kwani ni kitu?
Sasa mjua maybe wewe, mjua wewe ni manini.
Mtu umelala mtu hapana, ngoja kidogo.
Maybe wewe mjua wewe ni story yako kwa magoti.
Mtu umelala na yeye for 6 years ama for 4 years. Ni kuma gani unamunyima yenye hajaona?
Aha.
Amekuona ukiwa uchi tangu 4 years.
So Liz alikuwa anataka kumnyima
Ah.
na Liz Liz alimnyima, so ilileta grudges. Umeona siku moja Collins aki address Liz.
Alimwambia move on.
Nani ya move on?
Si Kolo aliambia Liz ya move on.
Alimwambia watu wanamdanganya.
Watu wa TikTok wanamdanganya.
Watu wanamdanganya. Eh,
Lakini ile madharau iko hapa kwa TikTok, watu wakipata watu wako na pesa. Unasahau mpaka bibi yako.
lakini watu waache ujinga. Nasikia umesikia majusa wafie Kisamba.
Yaani unapata yaani hiyo ndoa ya Kolo, hiyo Malisafi, hiyo ndoa ya Kolo imeharibiwa tu na watu wa TikTok, tukiona tu na macho tu hivi.
Na umesikia hao majusa wanapata wafie Kisamba. Sama wanapata ikiwa na nyasi nyingi.
Na nimesikia kuna kumali kutana naye inakaa zile glasi za huko kwetu nyumbani huko ngumu, iliumiza mpaka makende, kesho yake anaenda kunyolewa mpaka anaumwa na makende kweli kweli.
Imekaa steel wire. Ametafuta nini apati? Yeah, so nasikia majusa kwa nyoi makopa. Wajusa wenye wanakuja Kenya, please nyoeni nyoeni.
Alafu unajua sijui ni biology inasema the moment ajuza tu anakuwa tu ajuza nywele nayo inakuwa ngumu.
Eh.
Haikui nyepesi, inakuwa ngumu. So sijui Kolo na yeye unajua ana pamb.
Anyway,
Venye na pambu hivyo
anyway guys, kesho wenye tutaenda birthday nitakuwa. Nitakuja birthday guys, watu wa regular wameniita birthday, nitakuja.
unakuja birthday mali safi.
Nitanunulia watu kama tano bia. Guys, ni ukweli. Mimi sinunui kiplika.
Unakujia chai, unakujia chai jamani. Unakujia chai.
Nitanunulia watu kuruasia bia guys. So inafanyika wapi? Iko Kayole ama wapi?
Hapana, tuko Afrosayari Ruai Bypass.
Kuna parking au ni zile parking unaambia hebu
Au wisi ukuja uone, wishi ningekuwa ningesimama nikuonyeshe na hii simu ingine. By the way, nimebuy Samsung, nimeona nimebuy iPhone 16 Pro Max
saa hii ndio unabuy iPhone 16 Pro Max.
na saa hii natumia S25 Ultra.
Saa hii tunabuy aki ushamba toka hapa na hiyo.
Si unatumia Samsung 17 mali safi ndio natoa.
Hii ni ushamba gani? Guo Kolundumero. Aki ushamba. Tena unaweka kwa sound na hiyo sauti imekaa Subaru. Na nimenunua iPhone 16. Ndio maana nikiambia hawa watu ni regular wasikii. Hao sasa regular. Nikwambia watu ni regular customer wasikii na wataki kukubali. Wanataka kucompete na ndovu kukunia. How can you come to sort search for us ati nimenunua iPhone 16? Sasa hivi watu wako 17, tuko karibu kufika 18. Wacha niimbe Nyakwar happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Wacha niimbe na sound gani? Do re mi fa ti lo. Do do re. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Do re mi fa ti ti lo. Lo me do re. Happy birthday to you. Yeah. Happy birthday. Do re mi fa ti lo do re. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Do re di fa ti lo do di do. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday dear Nyakwar Janeko. Happy birthday to you. How old are you now? 57. Birthday girl, unmute.
Wasema tukuonyesha ID kama sisi si wa Disemba, si ndio?
Walai nitakuja birthday yako kesho, sure. I will come.
Hebu kayo kuja Afro Sayari, usi Kayole. Najua ulikuwa unaogopa Kayole, ndio nimeweka huko kwa dozi.
Guys, by the way, get crushers. Watu kama Kolo, Kolo ndiye anakuwa get crushers, invite wangi na anakujanga.
Mimi sijamuinvite Kolo.
Anaweza kuja huyo kama ako Nairobi angekuja. Huyo akuja na so guys, tomorrow, by the way guys, I will go.
Ako home.
By the way, mimi nitaenda. I'm sure.
Wangala, usikose kukuja birthday yangu.
Na tomorrow tomorrow nanunia watu watano, watu watano bia mbili mbili.
Ah, hiyo uko sawa.
Na nitatumia Nyakwar Nitatumia Nyakwar Janeko 5000.
Hiyo utakuwa umenisupport.
Na mimi hiyo pusi Nyakwar. Do you know but ya Jennifer watu walimcheza.
Kwa nini?
Mtu anaenda kwa bank ana change 150 bob 50 bob 50 bob yana haijafika hata nini 2000.
But unajua Jennifer alisapotiwa hata na kwa keki peke yake hakujua imebeba 100,000. Hakujua.
Keki ni yeye ni pesa yake ya game alienda akachange akaweka.
I swear to God, I swear to God. Jennifer, kwanza mimi na mtu wake ndo tulipiga deal tuweke hiyo mea kwa hakuwa anajua, I swear.
Pressure. Eh. Nasikia sini karibu ajitie kitanzi.
Mimi na huyo mtu nasikia hivyo. Nini mbaya by the way?
Ufe. Sasa tungekuwa na feed baba machango mimi machango ya matanga ni mbamba. Sasa tungekuwa na mtaka
Na si nimeona mtu amepost kama mtu amemwekelea 50K aende usi.
aliwekelewa 5K.
Mm.
Sinimboka mmoja ya kwa watu trade something. Umeja wewe at least hata kama nakutuzi unauza chang'aa, unaenda unauza chang'aa usiku, tuko hapa tunaomba roses. Umeona? Uko na gari, loan ya gari unalipa month. Ile ni month unao sijui nini. Nasikia nyumba yako, nyumba hiyo nyumba mtu akikunia anasikia kwa nini? Aya, so Manson, alafu pia wacha ni explainie. Ya mtoto wangu ameanza. Lakini mtoto ni kisirani. Sasa hii babake ana address the nation, yeye analeta kelele. Kai. Mubembeleze Novi. Hey, na address the nation. Aki huyu mtoto amekuja nikomboka. Eh?
Na wacha nikwambie Maliza vitu you know inafika mahali huyu mtoto atakuwa anapanda hapo kwa podium mahali huko na mna address na yeye the nation.
Guy kana mpaka na hasira. Eh? Guy kana mpaka na hasira na sijui shida nini.
Ndio nakwambia kuna wakati atakuwa na wewe hapo kwa podium. Si mara ya kwanza ulikuwa unakataa. Ya pili akaanza kupiga nduru.
Mwambie Novi, but daddy address the nation.
Ajui babake ni president.
Ajui ile ajui wewe ni when first inataka first lady au first born.
Ama amesahau wewe ni president.
Aya.
Happy birthday love.
So Jakwa turudi kwa topic amenyamaza.
Yeah. Tulikuwa kwa topic ya.
Do you know? Mimi napenda wewe na hiyo age 27 57 umekuja umeuse like TikTok at least umefungua business.
So mimi ni mkubwa kushinda mamangu. Haya, age 57.
Eh?
Mimi ni mkubwa kushinda mamangu nimekubali.
Na wewe umekuja at least at age 57 you use TikTok. Nyaka tulikuwa umekuja TikTok kama unavaa kamisi.
Eh.
So siku hizi umeanza kuvaa katakundu. Una nini? But anyway guys, ameshatengeneza nywele ya birthday, tutaenda huko by the way. Iko huko side ya nini inaitwa what?
Afro.
Inaitwa but like
Hata hao wenye wako hapa, unaambiwa umuab. Anakuambia umuab.
nani? Nani?
Cindy anakuambia hapa.
Happy 40th birthday, Nyakwar. Yelelelelele. Nyakwar ameingia 40. Uwi. Happy birthday.
Nikupea ID yangu uone kama mimi nimefika 40.
Happy birthday, Nyakwar.
Unafikiri mimi ni wewe umekwama 25.
Kwani kwa hujafika 40?
Happy birthday, Nyakwar.
Unafikiri mimi ni wewe nimefika 20, wewe umekwamia 25.
Happy 40th birthday.
I'm not even nikuonyesha ID yangu uone mimi ni miaka ngapi Cindy. Hata utastuka sana.
Na lini bro? Si ulituonyesha ile wakati. Happy birthday, happy birthday.
Unajua wewe unagesingi miaka, unagesingi.
Cindy, Cindy Jennifer anasema
Cindy hata ukiniambia niko 80, hata hizi niuma. Niambie happy birthday 89, hata hizi niuma imagine.
Cindy, Cindy Jennifer anasema ulikuwa unataka kutia kitanzi ukiona na mzazi.
As long as I'm breathing, I'm glowing, I'm soft skin, I'm breathing in Jesus Christ.
Mali safi.
Eh?
I don't care.
Kuna wakati alituonyesha ID amezaliwa 1984.
Mimi sio wewe. Wewe si ndio unaonyeshanga watu 25 25 25.
19
84 84.
Mtu anajiona 25 na sisi
Happy 40th birthday
guys, hebu kwa 1984, hebu minus 2027.
amenona unafikia super drama ya 210.
Hata tumezaa vuka 2026.
2025.
Amesema mimi ni wa 1984. Sawa. Hebu niletee ID yangu. Tiala.
Birthday, happy birthday.
Angalia kwa ile bag kuna ID. Wacha nikuonyeshe ID yangu leo. Mimi ni wa 1984.
Sisi nani ameonyesha?
Yawa, kwani kuwish mtu birthday ni mbaya?
Okay, hata kwa nini kuprove wrong? Mimi ni wa 1984 lakini but I know how to organize my body. I'm very happy. Hata kama not even 84.
Leta ID, leta ID, leta ID, wacha kuongea mingi, wacha kuongea mingi.
Leta pia hiyo yako. Leta ID yako weka kwa meza, nilete yangu zote mbili.
Leta ID, leta ID, leta ID, leta ID.
Leta pia wewe ya hiyo 25 comment section. Tit for tat. Fungua kamera, leta ID. Yangu ndio hii. Leta yako weka kwa meza. Period. Open your ID. Mimi ndio hii yangu na ngoja yako.
Ne, nisaidie hiyo simu nipigie Nyasumbia.
Yes.
Ngoja, ngoja.
Weka ID yako. Fungua kamera, weka ID, niweke ID.
So we nyakwar nyanya na hebu toa hii 1984, hebu to minus nini?
Hiyo 84 yenye unaniombeanga.
Minus 2026.
84 ni brother yangu mwenye mimi nafuata. Wewe mali safi. Wewe kwanza umezaa juzi, unajua kujaji nini za watu na wewe umezaa kama umezeeka.
Onyesha, onyesha.
Sasa ndio mtoto anakupiga nduru, mwanaume mzee mkubwa at your age ndio unazaa saa hii. Unajua kuongelea na watu na wewe kichwa yako peke yake inaonyesha wewe ni wa 90 years. Wewe mali safi.
Yaani guys, alituonyeshanga ID kitambo 91.
Wewe karibu hata kubaki bila meno. Uona lips yako, lips ya mali safi imeanza kukua
Hapana, hakuwa anatusiana.
Hey, Nyakwara naongea mingi.
kubwa. Ah ah, unaongelelea age yangu si ndio?
We 1984.
Wewe mwenyewe umezaa jana, hata sura inakaa kama dami. Wewe mali safi wewe mwenyewe. Sura yako mwenyewe umevaa goggles unakaa tuoli.
Nyakwar toa ID.
Unaongelelea age za watu. Wewe mwenyewe toa yako pia. Sisi wote tunatoa, hata wewe toa.
Mimi niko president of the nation.
Yes. Ah ah, Cindy anatoa, Nyakwara anatoa, wewe unatoa. Watu waheshimiane leo, toa.
Na hiyo pesa yote.
Mali safi kama utoi ID wachana na sitoa, usipotoa sitoi.
Mambo ilikuwa between wewe.
Thank you.
Mimi nizaliwa 1991.
Toa, president toa, sina toa, sisi wote watatu.
Mimi ni mtu 1991.
Leo tuheshimiane. Ah ah, lete ID, lete ID.
Mimi 1991 guys.
Nyakwara anajua nasema ukweli ndio maana hataki kuonyesha ID.
Ah ah, mali safi toa, sina toa, Cindy fungua kamera, nasikia uko na mimba.
Anajua nasema ukweli.
Sympathy za ujinga TikTok.
Anajua nasema ukweli ndio maana hawezi onyesha.
Fanya kazi. Fanya kazi, wacha kukuwa admitted kila siku.
Happy 41, happy 41 birthday, happy 41.
Tafuta kazi. Nyako manyiti, wacha kukuwa desperate.
Onyesha onyesha,
Tafuta kazi,
Nyakwari toa ID
onyesha.
mara mimba, mara unagonjeka, look for work.
jamani, tuache matusi.
Manyiti, Cindy tafuta kazi, you are very desperate.
Sasa waki imetokea wapi? Nikikuwish 40 birthday ni mbaya.
Ah ah, umeniwish lakini I appreciate, I appreciate.
Si ulituonyesha ID ilikuwa 1984. Ilikuwa 1984.
Umeniwish,
Mbona unakataa? Kwani nimesema kitu mbaya hapo na wewe ndio ulionyesha ID yako?
I do hivi. Umeniwish, I appreciate. Open the camera.
Nimekuwish birthday, happy 41st birthday.
Nimekubali. Thank you so much. Thank you so much. Thank you so much.
Hey, yawa, imefikia mpaka kwa job.
Thank you so much.
Na wewe ndio ulituonyesha ID yako tukiwa na kina na Benta 1984.
Niimbie tena. Niimbie niimbie ingine hiyo sijatosheka. Werna bas, werna kendo.
Ah, oh, watu wako bita tu mpaka na ages yao.
Imba. Ah, ah, imba, imba. Imba tena.
Yaonyesha hiyo 84 watu waone ni ukweli.
Mimi nawaambiaga Nyakwar go amski.
Ai, aonyeshe saa hii, kwani kimuwish birthday ni mbaya?
Mimi nimezaliwa 84 guy. Mimi hata sijazaliwa 84.
Alituonyesha live kitambo.
Si ndio umedanganya.
Yeah.
Mimi nimezaliwa 80.
Aonyeshe ndio hiyo ID, onyesha saa hii flip.
80, 84 umenipeleka mbele. Mimi mwenyewe sahii na turn 52.
Flip.
Hata mjue age yangu.
You flip.
52 years.
Ulituonyesha ID 1984.
Ope, mimi
Nimejua aje? Nimejua aje umezaliwa 84 kama huku tuonyesha?
haya. Fungua kamera. Fungua, leta ID yako, fungua kamera.
Kwani mimi ni wazimu? Ai.
Fungua kamera na fungua kamera.
Kwani kuwish mtu birthday kwanza ni mbaya guys?
Thank you. Leta ID Nyakwara, leta ID.
Na edit alituonyesha ID yake.
Mimi ni wa 84. Fungua.
Yawa mpaka age mtu anakuwa bitter nayo.
Sawa.
Eh, people are proud, old is gold yawa.
Sawa. Mimi
Wewe sisi uliona ID ya Nyakwar.
ni wa 84. Haya, haya, fundi sini, fungua kamera, ndio hii ID yangu.
Natang'onwaga chon chon ka wan live. Na alikuwa na turn 39 hiyo wakati last year.
Fungua kamera. Nataka kuonyesha hiyo 84. Fungua kamera yako. Leta kamera na yako nikuweke, nituweke kila mtu ID yake. Yangu ndio inakungoja. Na tunataka kuweka kwa meza tuone niko na miaka, niko 84. Fungua. Thank you.
Kuzeeka ni uchungu na niongelelea mwenye amezaa kuma eti mtu akuzeeka ni. Wewe unaongea hivyo na unarudi na panti baridi kwa nyumba ya madhako, kuma gorofa. Takataka hii. Unaongea about age na wewe hata mtoto baby class malaya sugu. Haya, mama mimba.
Wala watu wako na hasira huku.
Gona Idina no picha yorna.
Leta ID. Mapua imeanza kupanuka.
Kata DL sawa.
Leta ID dada yangu. Hakuna ID kama hii ya Nyakwar. Leta yako. Umesema mimi ni white 4. Thank you. Warito ID. Mama mimba, leta ID. Wacha kusikia uchungu na bado hujaanza hata kusukuma mtoto.
Uchungu gani? Ni hiyo mimba nani amekuambia niko na mimba?
Si ni
Wajua.
Akisindi usiseme ulitoa mimba, nilikuona mpaka nikakurumia.
Nyakwar. Si ni picha yangu ndio Nyakwar hapa. Si ndio Nyakwar ama yule ni nani? Cindy, I'm waiting for your ID then I'm opening mine.
Huyu ni Nyakwar. Haya, age. Age tu Nyakwar, we are not like arguing. You want to prove people wrong.
Fungua ID yako wewe pia. I'm waiting for your ID.
Yangu mimi iko kwa bwanangu natumiwa ID.
Hakuna, fungua ID yako. Fungua ID yako.
ID inakuja kwa WhatsApp saa hii.
Ndio kwa maana watu wanakwambianga Cindy. Ndio kwa maana watu wanakwambianga Cindy umezeeka unakataa.
Na kwa ficha ID namba yako watu watakunyang'anya.
Leta ID. Oh.
ID yangu inaanza na 39.
Wana screenshot ID number, pole.
Wata screenshot, wata screenshot chafu.
Cindy, leta ID yako.
Leta tu age hapo mahali pa age tu peke
But I think
Leta, nakwambia leta yako nionyeshe ndio hii yangu.
yake.
Malisafi anambia nifiche, ndio hii. Toa yako. Malisafi mwambie atoe, Nyakwar atoe, mimi yangu ndio hii, toa yako. Thank you.
kwani Nyakwara hujazaliwa Desemba?
Nataka kuonesha hata hiyo Disemba yote. Cindy, fungua yako.
Nyakwara ulicelebrate birthday jana.
Tuoneshe.
Ulicelebrate birthday leo, kumbe hujazaliwa Desemba.
Yangu inakuja.
Anti, hebu kuja uone nimezaliwa lini. Hebu kuja nimulikie. Date of birth yangu ndio hii Malisafi.
Guys, mtu ameandika hapa kumbe hajazaliwa Desemba.
Hii ni lini? Siku hiyo tarehe ngapi? Hii ni Desemba umbwa hii. 12 ni mwezi wa 12 ni tarehe ngapi? Desemba.
Amezaliwa Desemba ndio, lakini ni 1984.
Thank you. Hebu rudilia yeye tena mama mimba. Nimezaliwa Desemba.
Amezaliwa tu, amezaliwa
Haya, leta ID yako Cindy. Nimezaliwa Desemba, leta yako.
Desemba ndio, lakini 1984.
Thank you.
Yawa.
Haya, leta yako, leta ID.
Si alituonyesha live hivi na anabea na tulikuwa tumekohost. Kwa naweza guess ni nini ya mtu.
Hii ni mwezi wa hii ni 19 what? Unikome ndio kwa maana unadinywa kama punda. Tafuta ka
Yeah.
Mbona amedrop?
Nani amedrop?
March, amezaliwa March. Guy,
Amezaliwa March.
1980. Nimekudanganya na 2 years, pole. Pole. 1986.
Ni 86 kweli?
Eh, 86.
Eh. So ako how old sasa?
38.
Sini nasikia ulitoa mimba ya Janabi.
Nani amekuambia?
Nasikia ulikuwa hospitali, nilikuwa mpaka nikakurumia, nilikuwa nataka kuja kukuona.
People are bad. They are 39. Oh, ako 39 years.
Kama uko na Sini, kama uko na mimba, first of all wacha kukunywa pombe.
Bado. Watu wanasema rumors za uongo mali safi. Ooh, happy 39 years Nyakwar. Wow.
Cindy, mna confirm mingi mamiaka za watu. Mali safi. Ushaiona venye uko kama damu. Mimi naona wewe ni Atwoli. How old are you? First of all.
Mimi nimezaliwa 1991.
Na ujue mimi nimezaliwa December.
Ndio hii yangu. Mi yangu ndio hii guys.
I think umeona nimezaliwa.
Ndio hii yangu.
Mimi nimezaliwa
Niliona unaambia watu Nyakwar alizaliwa Januari. Mimi ni wa Dec. Sawa.
Mali safi ID yangu ndio hii hapa.
Onyesha vizuri. Hatuoni picha.
Picha ndio hii.
Na ulikuwa na insist mimi ni wa 84 kwa nini? Haya, mimi hata nikiwa hata 50 years. Where is the problem with that? Mimi sioni shida.
24th October 1999. I'm still children.
Malisa tena kuma inakaa kama kikapu.
Children, obey your parents.
Ati nini imeganga kama Nyakwar?
Uko myangu uso, lakini kuma ni kikapu.
Ati nini imeganga kama kikapu?
Cindy ni mdogo sura na kuma ni kikapu. Sasa mdogo anatoa wapi?
Labda yako ndio kikapu. Labda yako ndio kikapu.
Mtu ni weza okay, mimi sahi Cindy sahi uko na mimba, tuache mambo mingi.
Ukizeeka, umezeeka, sema unataka violence.
Sa nini gate? Usiseme Nyakwar yako. Mi quick recovery kwanza, by the way, I'm sorry. Quick recovery.
Sasa uko na mimba, sitaki kupatia stress. Mimba ikitoka reja kuharaka.
Uko sure Cindy yako na mimba?
Anasema hivyo, so me I don't know.
Cindy umejua hata last time alitudanganya.
Sema amesema kuna ball.
Cindy hana mimba.
Mbona mangusha juu sana alikuwa anapanda, mbona mwangusha ngusha?
27 itafika next year guys.
Ajuza mgani?
Ya what?
Ajuza mgani?
26.
Jennifer anakuwa hapo na mnini? Mbona mwangusha?
Namwepandisha na nini? Wataelewana na Cindy.
Akuji kutusi Cindy. Na pia najua Cindy pia haizi mtukana hivyo tu bure.
Nyakwar, mbona hujaniita birthday?
Anyway, Cindy, kesho tuende, si ndio?
Uko na mimba, utatutapikia kwa swimming pool.
Cindy, by the way, kesho tuendeni.
Mimba gani? Mimba gani?
Uko na mimba, sitaki mtu wa mimba kwa pati yangu, huko ni kulewa.
Cindy, kesho tuendeni. Kesho tuendeni tu nini Nyakwar. Hata kama tutaelekea
Cindy, wachana na Malisafi. Sina wachana na Malisafi, hakuna party. Wachana huyo anakupima wazimu.
Kwani utaki?
Hi Jennifer baby.
Mimi sisemangi niko 24. Nilisema last year niko 24, this last year but one. Sasa
Ulisema hata this year uko 24, umesahau.
niko 26.
But muliona magoti ya Nyakwar.
I'm
Haya,
Nyakwar magoti ya
26.
compensation kwanza wewe ulisema hii mwaka uko 25 wewe mwenyewe.
Jennifer gani?
Kazi ni kuangalia miaka za watu.
Nilikuwa nasema angalia hata picha keki yangu iliandikwa 26. Eh, yawa.
Uongo, uongo.
Keki yangu iliandikwa 26 guys, ama ni jaba?
Uongo, uongo, hiyo ni jaba.
Hey, kill me baby.
Anyway, tunakuishi uzae salama.
So Cindy, kesho tuende tu Nyakwar. Kesho tuende party.
Kwani nazaa hewa? Nyakwar nazaa hewa.
Wewe za kwe ni girlfriend uzae utazaa.
Cindy hana mimba. Jenny, unaenda out?
Yeah, 26 guys, thank you.
Shida yako ni gani? Eh, anaenda out.
I'm student.
Sasa ananipeleka out. Huo ni shava sweta tunatoka.
Na nywele yenu pia ni the same. Korogo ni utofauti.
Siku hizi tangu watu waanze kuparara, mnaona tu watu wakuwa kwa nyumba wanaenda out. Oga. Oga.
Chukua hiyo age yoyote but namba kata mu unirabie. Blogger yote mwenye ako hapa nawapenda sana. So una rub ID namba yangu. Tafadhali. Ubloga hizo zingine lakini hiyo unanirabia.
Mbona mmesonga nywele imefanana?
Nakuomba tu. Wewe unatusumbua. Ya Jennifer na yangu inafanana wapi? Huoni hiyo nywele fanana yangu?
Cindy, niliona ukiwa umelala kwa sala ukaongezwa maji.
Tena.
Anatafuta maneno leo, Malisafi zimemkataa.
Watu wanakuanga wagonjwa ama you can live 100% life without being sick, baby.
Sasa leo uko na shida aje?
Ah.
Our people are not in the hospital, sick people.
Nilikuwa nafikiria zile
There is many sick people in the hospital. They are sick, baby. Don't give me a fuck, honey.
Thank you.
You know?
Nilikuwa nafikiri ni zile za daktari.
I was a little bit sick, baby.
Nilikuwa nafikiri zile za daktari. Hebu niwekee hapo kwa kitanda dakika moja tu.
Uliona nimeingia live? Ebu angalieni status zangu. Nilitumiwa 50K na Choli.
Eh.
Ehe. Nililipa bill.
Congratulations. Ukalipa bili.
Yawa. Did I come to TikTok to say like, oh God, baby, I'm sick, changa? Never. My brother sends me money. Nikalipa bills.
But kama ulikuwa mgonjwa pole.
But I will recover. I will recover very soon.
Nimechoka hata kusimama.
Only 2 days.
Kama ulikuwa mgonjwa pole si.
Sick na uko kwa janabi na wewe kama we ni mgonjwa bwana wako na boyfriend aina gani? Mko na boyfriend aina gani? Ukiwa msika na kudump tu. Ati we nini? He's taking care of me. Yani hivyo.
Ah. By the way, Janabi ako sawa, ako huku naye.
Ya, ako sawa, ako sawa.
Ya Janabi naye ni ako, lakini wacha nikwambie Cindy. Don't give Janabi full of your heart. That man naona tu kama anakucheza.
Heart gani? Mi niko na heart ya kupeana watu.
Kwa hivyo hujampea.
Niko na heart. Unaona mi niko na heart ya kupeana.
So be careful.
Malisafi ni ofuo. Ngani baby.
Ya, mimi namuonaga. Lakini kamekonda.
Janabi amenona, we koma.
Lakini siku Cindy umemfunza kuvaa luku. Mmoja siku anavaa kama Janabi. Kama Prince Ida. By the way, Cobra ilikuwa nyoka mbaya, bado inafanya kazi poa. Mmoja Cobra ni nyoka mbaya sana. Ukipenda drop. Mind your business. Joyce. Cindy pole, but guys, mimi nilipost Cindy hata nilichukua hiyo nini yako nikapost. Pole, ulikuwa mgonjwa kweli. Ni sai.
Na tuo lakini yani natho lakini kata TikTok pok ayawo mare nyocha.
Apenjo Cindy, wacha niulize. Huu Jennifer mbona ni Ejgona na wanyang'anya wanaume wote TikTok?
Shindo umenidiscuss mwenyewe umeoa kuwa anjusa. Nani amekuuliza?
Sasa unataka nimuongelelea alafu vita utaki peace, si ndio? Me for now I just want peace. I don't want ukitaka kumuongelea muongelele peke yako.
Oh, unataka peace. Na Cindy uliingia hapa kama sauti imepotea, imerudi.
Alafu niliona video ingine ati Kolo alipost, uliona?
Alipost nini?
Uliza comment section.
Kola amepost nini? Hata nasikia by the way umerudia na King Master.
Ulizeni comment. Alafu niliona mtu akani address but sasa sitaki kuongea.
Niliona watu walisema ulirudia na King Master. What's happened, Cindy? Wewe unachoma.
Hapana, si ati nachoma. Nilikuwa hapo na fiance.
Do you know what Janabi thinks? Do you know what Janabi feel? Ana feel vibaya sana. Ana feel disrespected.
Koro ana feel to ne wadhi kode kwani dong inene kanyo. Kose noonge video.
Na ulikuwa mbona ulikaa karibu na King Master?
Mali safi ni duaga vita.
Ah, no, it's not about vita. That's very disrespectful.
Ne, angalia hiyo video vizuri. Mimi nilikaa na bwanangu na fiance, si bwanangu bado hajapeleka ng'ombe.
Aha.
Nilikaa na fiance na King Master alikuwa na nisavu, alikuwa na tusavu ugali na nyama.
So leo sio bwana. Na niliona je King Master kana kuangalia na macho ya mapenzi. Na kweli huyu jamaa bado anamkupenda.
Si mapenzi. Sitaki kusema vitu, but niliona video ingine mtu anataka kulia.
Nani anataka kulia?
Na neno kanga to neno video no to dwa ywak, ok adwa luongo nying.
KK. Ah. But I want
Watu walikuwa wanataka kulia ati King Master alikuwa anatusavu ugali na nyama.
Ah. Oh, watu walikuwa wanataka kulia. Eh, nilimuona.
Eh. Ne pod aonge nguvu eko kana ya simu.
By the way, aliongea kama inamuasha. Aliongea kama inamuasha. Nilimuona hata mimi jana kwa live. Anakuja hata yeye ndiye alituletea information.
Mi nimepata video watu wanani address, sija address watu, watu wanataka
Wacha nikwambie Cindy, mwenyewe unapata kana alipenda huyo King Master. Hata yeye ndiye alituletea information vile umerudiana nini.
Imagine huyu msichana ananitaja. I don't know why.
Yeah, I think amependa King Master.
Kitu yenye ajue si ni Wajaluo at the end of the day.
Eh, lakini amependa magi ng'ony odhiek ma weri go.
Gimonge
Sasa ukimaliza ku address utaniambia, si ndio?
Hapana.
Gimonge niya at the end of the day Wajaluo.
Ah.
Koro opiel oting're malo oywagi.
Ukimaliza ku address the nation utaniambia nowadays.
Eh, at the end of the day Wajaluo te wachamo mbuta gi gweno gomena gapoth.
Nowadays. Nowadays, nowadays najiona Mbarei.
Eh, lakini an nadhi mana e wach moro kanyo an ok
Sawa.
So, hebu nikuulize.
adhi like.
Hi Axolandes, huyu jina ya Kijerumani. Aulandes, huyu jina ya Kijerumani. Aya guys, kesho Nyakwara kwa birthday guys, twendeni wenye watu. Jennifer uko Nairobi?
Uliacha nikikaa Meru?
Ndio nasema kesho utaenda kwa birthday ya Nyakwara.
Siendi.
Hautakuwa. Lakini uvae mzuri aki Jennifer, wewe unavaga vibaya.
Takuwa area.
Unatoka umevaa tight ya red, nini za black.
Yeah. See, it's allowed. It's allowed.
Eh?
Birthday Nyakwara haina mambo na kuvaa.
Lakini wewe hujui kuvaa, hiyo ndio shida yako.
Which is okay. Na mi Malisafi hata hujawahi kuwa type yangu.
Unavaa mpaka stockings zile za kitambo zile zimefunga mpaka mguu. Ah.
Which is
Unavaga disgusting hata ni mtu akikuta.
imagine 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 si kitu ya kunitano off.
Lakini Jennifer unavaga disgusting hata mtu akikutana na wewe hajifanya.
Hujui kuvaa.
Kuliko mimi navaa vibaya kuliko wale wasichana wa Mirema unakatianga wanavaa tumbo kati zinafika kwa matumbo na wako na ma stretch marks za kuzaa.
Kuliko kukushinda.
Eh?
Kukushinda.
Unapeleka mwanamke kwa lodge unashindwa kujilipia mpaka Airbnb unalipa kwa 2500.
Kukushinda, kukushinda. Kukushinda.
Mimi tangu nikuone na kasichana kakonde kamevaa tumbo kati mpaka imefika mpaka stretch marks za kuzaa zimejaa kwa tumbo. Mali safi, you never I see, utawahi sema kitu iniume. Utawahi. Utawahi.
Sasa wewe uliona.
Yaani unadinya dem anakaa post. Na wewe unashinda ukitusi madem hapa kwa TikTok. Hey, kanaka, hey, kana. Na unadinya dem 30 minutes.
Nilikutana na wewe na nani? Ilikuwa nani by the way?
Unadinya dem 30 minutes. Sijawahi ona.
Ilikuwa nani?
Unatoa nguvu ya kutoa suruali na 30 minutes na unatomba 130 minutes. Aje sasa.
Beta wewe, mimi navaa suruali kuliko wewe yako iko kwa magoti. Malaya hii. Umoja Jennifer, wewe suruali yako iko kwa magoti.
Yaani mpaka msichana unadate msichana mwenye maliza hivi unadatingi wasichana nini wa shamba.
Wewe usaona hata demu wangu kweli hujaiona. Hakuna siku zaona mtu na date.
Unadate wewe mwenye uliletea Mirema alikuanga nani? Si alikuanga mazi yako mpaka unanifanya mpaka tunaenda kutafuta ya BNB usiku bedi inaitangwa nini hii bedi sita ya BNB.
Hujaona hata sijui unaongelea nani by the way.
Unanifanya tunaenda kutafuta na acha kazi yangu naenda kutafutia BNB ndio ya kutomba.
Wapi? Kutoma nani? Umoja ba yenu nyinyi hamchami na fight fact. Mimi nawachamaga na fact.
Fact, si wewe uliletea msichana kwangu.
Si nani ajui wewe ni malaya?
Si wewe uliletea msichana kwangu wewe. Mali safi.
Lini?
Amevaa tule tungo twa 600 twa pale Roysambu.
Lini?
Kwenda huko lini where which?
At least mimi wewe
Ati unatakanga wewe kuja tu address watu nafikia watu waone siri zako ama sisi tumefungwa midomo.
hakuna mtu za kuja nao kwako. Si ungepiga picha, leta picha.
Ya nini? Ya nini sasa?
Leta picha.
Mimi sinanga hiyo upuzi mimi.
Mbwa hii.
Hata mtu akikuja kwangu akuje na client, akuje nimtafutie nyumba, siwezi fanya hiyo mimi kazi.
Wacha nikuite Faith Peters. Wacha nikuite Faith Peters.
Na Janeko Nyakwar.
Mali safi, mali safi, mali safi.
Yaani Faith Peters. Jennifer alikuwa anakusalimia
Sikia, kwa Jennifer hana hata stock ya maji. Sina time ya malaya ajui kuosha kuma. Thank you.
hapo.
Mbona ameshuka ameenda? Si unaona sasa huyu msichana amejaribu kutrend ameshindangwa, imagine. Unajua mimi siwezi pea watu kama hao nini? Ya time.
Na nini ulipigana na Faith Peters mpaka siku za muelewani kabisa?
Mimi siwezi mjibu. Murudishe tena tukanane mpaka tu.
Mulikuwa marafiki.
Ati huyu alienda katu block, sasa ametuani block, ametutusi mimi Geoffrey Nyakwar, mimi Geoffrey Nyakwar na wewe hajakutusi wewe. Ametuita wachawi, sijui muite amemuita sijui nini, Geoffrey amesema sijui kufunguliwa bonnet. Tena ako na watu 200 views wenye wako hapo. Ati tena ametuani block na alikuwa ametublock.
Na Jennifer, nani amekwambia nimekuwa unblock? Clearly uko na shida na clearly wewe unanifuatilia.
Umetuani block.
Sijakuwa unblock unless wewe ni kipofu.
Mimi nilipatana post yake by the way, nilipatana post yake by the way.
Hebu tuone stock yako na nini Faith Peters.
Unless mali safi, acha nikwambie kitu.
Tuonyeshe pombe, tuonyeshe stock watu wanaweza kuja kukupromote.
Utaanza kusikia nilikuwa nanyongea kwa chojo 5,000. Huyu msichana ako na stock hata county. Si alikuwa na kaunti tatu, si unaenda kukuja kwake.
Akimaliza aniambie.
Hata blue eye sana. Mimi sina time ya malaya mimi. Mimi nikiweta kama kuma mama.
Kasongo yeye mama Lunangai.
Watu afunge kazi.
Kasongo
Afunge auze kuma.
We, Faith, unasema Jennifer amekunywa stock.
Hiyo ndio kazi anafanya.
Wacha aongee, akimaliza aende.
Jennifer, kwani umekunywa stock? Na mimi nilikuwa hapo kwako ilijaa.
Si unaona? Si umewahi kuja kwangu wewe?
Nimesha kuja kwako mara kama tatu.
Ah, wacha aongee. Some people you just let them talk. You don't hapa kwa TikTok huwezi kimbizana kila mtu atunajibu kila mtu.
Anamaliza ulikula stock yote.
Sometimes maturity matters. Unachana tu na wao wanambweka.
Umeja ufei, umeja kuna jamaa alikuja hapa Kenya akamwachia 1 million.
Na nilisikia alimwachia mpaka kaswende, anatibu bado hajaipona.
Ya, si nani Faith alitibu kaswende karibu 2 years.
Ole wake.
Wewe kwanza huyu unataka kumblock, alidanganya Anita. And that's okay, mbona ulidanganya? Guys, wacha nikwambie kuna something I want to tell you TikTok. If you know you can't do something, please don't promise me because we're gonna be enemy. If you know you can't do something, don't promise me. We're gonna be enemy and you are my enemy, Anita. We are going to be enemy. Mimi Sikukuomba hata. Umekuja kunipromise mwenyewe.
Pesa ya watu unapelekanga polepole.
Eh?
Mbona unani blame? Ni nani
Someone's money unampeleka polepole tu,
Hakuna pole
Tell them
usimpeleke anika mbio.
pole.
baby, tell them baby.
2 3 months.
Yeah, mos mos tu atakutumia hata 70,000.
Mali safi. Na siku nitapenda kukusupport, utafunga hikyo kinywa utawahi
Eh. This the one, wacha nikublock mbwa hii.
Wallahi nakuambia mali safi.
Usikuja kunipromise hapo unataki kuni, wacha nikublock.
Ni block.
Block, block.
Kwani unanilisha?
Umejibleach umekaa mguu ya Jennifer alafu kuja kuniambia.
Mimi si bleach, I don't care, block me.
Nakublock kwani nakubembeleza?
Umemblock.
Hapana, mali safi nyako no ber pare.
Ofuo kamin.
Nyako no oro ga pesa.
Okor.
An oseoro na almost 200,000.
Weri go dhi kumodhiye alinibo. Ah. Kwani nimbembeleze?
Sawa, we una nini?
Kwani yeye ni Mungu?
Ini nini nyota sana. Ini nini iwita nyota.
Yeye alikuja hapa kuna mblock. Ai.
Wewe si hata si alikuja kwetu kwa job akakuja akasema na baia watu nguo za $100.
Anakuwaga hiyo mimi huwezi ni promise alafu ni nini? We are gonna, guys, if you promise me you're gonna be enemy.
Ai, si unangoja, promise is a debt.
Guys, wacha nikwambie, sijakuja kukuomba alafu ni promise we are going to go be enemy.
Ngoja, ati mali safi unasema nilikuwa natibu kaswende?
Nasikia ulikuwa unatibu Kaswende, yule jamaa alikuachia milioni lu alikuachia na Kaswende.
Na kwani niulize swali, kama Jennifer nanga wivu, alisikia wapi nilipata jamaa akaniachia 1 million?
Nani amesema safi kati ya mimi na wewe?
Umesema ulisikia na nikaachwa kwa swende.
Guy.
Okay, mimi nimesema uliachia 1 million alafu Jennifer amesema Kaswende.
Nilikuwa natokwa na baba zenyu compound.
Hey.
Mababa zenyu ndio walinipea kaswende.
Sikieni huyu waki. Huyu hakuna shida gani huyu?
Unaona baba zenyu ndio walinipea kaswende. Thank you.
Hey.
Watu mama Zero.
Eh.
Watu mjue mimi ndi hakuna mtu sijaisikia.
Guy, oh God.
Umesikia Nyako analala njaa.
Mano jaba, mano jaba.
Unanirushia maneno na watu wapano hiyo
Eh?
Hiyo ni jaba, njaa gani?
walikanyaga.
Nasikia Nyako anateseka.
Gi 200,000 300 mane mano yudo kate odwa wuondo ji ni onindo kech.
Eh, alisema analala njaa.
Na mbona huyu mama akipanda hapa kutusi wewe Malisafi anakuja kunikanyanga mimi?
Labda ana fast.
Nani? Eh, mimi tunaweza enda. Mmoja mimi naweza simamia hapa, naweza wataka kwa kesi msimamie hapa.
Na mimi anaona simujibu basi mbona aniongelesha? Kulenga mtu inamaanisha hutaki stori za mtu.
Na mnapiga umoja kwa Jennifer ndio kwa nini unapigania na Faith nini? Hawa wa baba. Faith Mmoja pia ni malaya ingine.
Kuna babake nimewahi chukua.
So umejua, wacha nikwambie, dume wawili hawezi ishi pamoja.
Na sasa mbona mimi ananifight na mimi sina haja na yeye?
Ya, lakini wewe unakupenda kwa sababu wewe ni malaya. Hata kama story yako iko kwa magoti, unakuwa smart.
Acha nikwambie Malisafi, hata kama mimi ni malaya, ni malaya kuna class JD na Brockman.
Ya, hata kama story yako iko kwa magoti.
Mimi ni Kidi na Brockman na the naisaidia ku advance kimaisha. Hivyo tu.
Ya, umenini? Au unajaza stock. Hebu nitakupitia hapo kama stock iko ama nasema.
Hebu enda upitie kesho uone venye nimefanyia shop yangu sasa.
Nani bado yuko? Anaitwa nani?
Sasa unakunywa mpaka cocktail kwangu.
Nani bado yuko?
Makena.
Yeah.
Makena yupo.
Mamake sema.
Poa sana Jennifer, kwani kuna malaya ako na class?
We are having fun, I hope kuja kuomba. Hata mimi nateseka.
Siwezi omba, mimi siko Kenya kama mimi, mnatapika huko malaya nyinyi, mnateseka huko, mnataka pesa ngapi niwatumie nyinyi watu wanne mkiwa hapa? Mnataka kila mtu pesa ngapi mbwa hii?
Tumie pesa mama, we love you so much.
Tumie 10 10 basi.
You are the best. Eh?
Kila mtu pesa ngapi mbwa hizi mamiwani?
5,000 5,000 baby.
10,000 10,000.
Ah, tano tano mali safi yao.
Are you sure?
Na unifollow mamake, you are so pretty.
Huyu anaweza tuma, huyu akiongea hivi anaweza tuma.
Are you sure nyinyi mnateseka niwatumie Christmas za hizi? Mnaona kama pesa 10,000 ni pesa huku mali niko nyinyi.
Tunateseka huku mbaya.
Tunateseka, tumekubali tutumie.
Wewe Cindy, wacha kwanza ni address Cindy. Cindy, unajuanga wakati ulikuwa unauma unauza kuma, uliniuzia ukidhani mimi ni mwanaume.
Si wewe ndio ulinunua.
Guys, mko na vitu kali hapo.
Lakini
Yawa.
Cindy, you are my baby. Ah. My baby.
Wewe ndio ulinunua, ulikuwa client.
Aki, I swear
Bwana.
This is my baby. Wakati alikuwa anateseka aliniuzia kuma kama mwanaume, lakini mimi nikainunua. Niko na picha yake lakini siwezi onyesha. Cindy, I respect you.
Iko Telegram zimejaa huko from 2022.
I respect you because hata mimi nilitoka from one stage to another. Saa hii
Alikuwa client wangu Malisafi. Wow, client.
Cindy,
Alikuwa client wako na msichana alikuwa anatafuta nini kwa
Client ni follow.
Cindy, nataka kukwambia hii maisha iko na mambo.
kuma ya msichana mwenzake?
Cindy, saa hii ya kuma kama unjui, na ninataka nitoke hapa niende kwa M-Pesa. Unisomee hiyo namba yako pole pole mara sita nikutumie.
We mamake, mimi unitumii.
Yeah. Ah, wacha nimalizane na huyu girlfriend yangu kwanza. Wacha ni
Haya, malizana na yeye kwanza.
Malisafi si uache nitumiwe
I said before the hand of God, wakati
Haya,
client anitumie
Cindy
akutumia haina shida.
pesa.
aliniuzia hadi akanitumia kwa picha.
Sawa.
Wacha niwaambie watu, haki mtu anatokaga mbali. Hata mimi nilitoka mbali, sitaki kuelezea mbali yangu, lakini Cindy aliniuzia kuma kama mwanaume. I swear before the hand of God and I'm gonna appreciate her by 5,000 Kenya shillings now, now, and everybody will notice that right now I'm gonna send her 5,000 Kenya shillings.
Woo! Client, client, thank you. Client umekumbuka mbali. Thank you client. Hey, ya client wangu.
Okay.
Ausolanda unitumie, naomba the Kitling.
Cindy,
Eh,
Ausolanda. Huyu gift yangu anaitwa Ausolanda, naomba the Kitling.
everybody, mtu anyamaze.
Haya.
Cindy, nataka nitoke
Na mtumie Cindy 10,000 yangu pia.
Nachika zua hapa chini. Narudi tu hapa kwa live. Niko hapa tu sirudi, lakini nataka nitumie Cindy 5,000 kwa sababu ya kunitumia kuma ambayo nimehifadhi, sijui Kiswahili vizuri, lakini
Haya. Sawa. Haya, enda akutumie, enda atakusomea namba.
nimekaa Kisumu sana na jamani, lakini Kiswahili sijui vizuri, mimi nimekaa kama Wajaluo.
We, enda akutumie.
Namtumia tano, namtumia 5,000 kwa sababu ya kuficha kuma yake kwangu.
Haya.
Cindy, unanisikiza?
nakusikiza client.
Uende pole pole unitumie namba yako mara sita, kwa sababu natoka hapa niingie kwa mahali ya kusend money, unitumie hiyo pesa pole pole mpaka nikirudi hapa uniambie pesa imeingia. Sawa?
Sawa sawa.
Ah, huyu alipotea aje?
Eh, ndio hiyo Malisafi, worna pesa.
Nenda.
Worna pesa.
Haya.
Anya adhi oroni alufu.
Haya.
Yeah. 1,500. Dong ing'e ni anto.
Ah, urara alufu anaonge tama mang'eny. Somne, somne.
0727 42 40 18. Client 0727 42 40 18. Client narudia mara ya pili 0727 42 40 18. Client mara ya nne 0727 42 40 18.
Mpe jina.
Client mara ya tano 0727 42 40 18. Client mara ya sita
Na imetosha.
0727 42 40 18. Jina ni Cynthia.
Guys, guys, Cynthia Ayuso.
Cynthia.
Guys, kama uko hapa and you are a gifter, please naomba andat tafadhali. Wacha niombe ombe. Jennifer, unitumie andat. Naomba andat. Kama uko hapa and you are a gifter, please. Jennifer, unifungulie watu na andat. Naomba andat peke yake. Andat. Nataka kuna nini, nataka nini yako. Hata roses, anyone thing you have. Andat.
Amenitumia guy 5000. Jesus. Jesus Christ of Nazareth. Oh God, thank you so much.
Cindy, my dear.
Thank you.
Oh, thank you guys. Andat too, please, everyone. Andat.
Thank you. God bless you. Oh God.
Na mamake sasa mimi uko kwa life yangu na mimi unitumie.
Nilikuwa nadhani ni joke. Amenitumia guys 5000. Oh Jesus Christ, thank you so much client na unifollow.
Mamake.
Tukue marafiki.
Yeah. Cindy, my dear, can I tell you something?
Mamake.
Yeah.
Guys, 2.7, 2,700, I'm gonna be watching that now. But what can I tell you? Don't stop what you're doing. Do it with all your heart, with all your mind.
With all your heart, with everything.
Guys, Cindy hebu nitumie, mimi ndio host, nitumie. Si tulisema mimi pia.
Oh my God.
Wow, you're so pretty.
Baby.
Pretty, ni mrembo.
Thank you.
No, everybody should know that Cindy sent me something special, thinking that I'm a man.
Ne, mamake si unitumie.
I had to pay. I had to pay. But now I have paid the whole price because I love her. Cindy, Cindy,
Oh, thank you Aslanda.
Business. Cindy, I used to do
Guys, handout, nimeomba kila mtu handout peke yake. Jennifer, unitumie handout, wacha kuniangalia na hiyo mkorogo yako ya takataka.
Market, right?
Tutumie handout wewe. Uko nayo. Jennifer.
Out.
Acha nimwambie. We Kish, tumia Malisafi ya debt. Tumia Malisafi money gun.
Out. What is handout?
Kish.
Collins, handout.
Tell me to send you money. I don't know what handout is.
We mama yake unitumie, nikusomee namba.
Money, money.
Yeah, Malisafi will cry here that I got money on his platform and he didn't get.
I don't know what
He will kill me.
Okay, I read number. I read my number.
Handout is how much?
7K.
Really? No.
Yeah.
No gift is at.
Yeah, buying Anna is 7,000. Ooh, what drop.
No gift on TikTok that is 7K. No, no, no. Just tell me how much you wanna me
Okay. Then you say 5K basi.
Okay, tell me from my accent, where do I come from?
Kisii.
Kwa UK.
Never. In Kenya.
Oh, you are from UK.
No, in Kenya, where do I come from?
Please, thank you so much. Kikuyu.
Usiniitishe tena, ndio hiyo.
Never. See, where do I come from?
Oh, thank you, Kiss. Jennifer, nilikuwa nataka handount yako imetoka kwa akaunti yako umbwa hii.
Anakuwa naweza Kalenjin.
Ndio hiyo natuma nayo. Ndio hiyo natuma nayo.
Kiss, thank you so much.
Saa hii.
What do you mean 2.5? 2.
Jamani, mimi nataka kuomba omba, kama unaweza nitumia ni sawa, kama huwezi pia uniambie.
In Kamba, Kamba.
Huu ni Kamba.
Safi.
Yeah.
100,000 is nothing to me. I'm asking your team, which part of Kenya do I come from?
You are a Kamba.
Who said that?
Ni Mkamba, jina yake ina ni Mkamba.